Moja kati ya habari ambayo imewagusa wengi ni kumuhusu mtangazaji Dr. Kumbuka na kashfa kudaiwa kumlawiti kijana. Kupitia ukurasa wa GMTV tumeleka wazi kwa Dr. Kumbuka ambaye pia ni MC akionekana kuzungumza juu ya mkasa huo na tukio hilo, nini kimeweza kutokea. Habari ya MC na ni mtangazaji maarufu zilianza kuzagaa tangu wiki iliyopita kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Mange Kimambi. Katika pitapita za GMTV tukakutana na mkasa huu ambapo tukamtafuta Dr. Kumbuka kwa ajili ya kutueleza kinaga ubaga nini kimeweza kumsibu mpaka imefikia huko. Sasa baada ya kumpata Dr. Kumbuka tukampata na kijana huyo anayedaiwa kulawitiwa, na hapa tumekusogezea baada ya kufafanuliwa kwa urefu zaidi jinsi ilivyokuwa, nini kimeweza kumsibu na nini kimeweza kutokea. Na hapa tumekuwekea video ya siku ya kwanza baada ya Dr. Kumbuka kumsaka na kumkamata kijana huyo anayedaiwa amelawitiwa.
Hii itakuwa fundisho kwa watu wengine, mkiwa mnataka kusaidiwa, mnafanyaga watu vibaya. Umenisikia vizuri eh? Sasa wewe uko na mtuma huyo akwambia rekodi sura yangu, rekodi dini yangu, makusudi kwa wema wangu. Haya baya lipi nilofanyia nijibu? Baya lipi?
Hamna,
Sinakuuliza.
hamna, hamna.
Baya lipi nilofanyia? Kwa nini umtumie mtu details zangu?
Nilikuwa siamini kama naweza nikakupata wewe.
Hapana. Nyinyi vijana wengi ndio maana mnakosesha vijana wengi wasisaidiwe. Umeelewa vizuri? Baya lipi mimi nilokusaidia, nilokufanyia wewe paka uanze nyumba yangu ile kodi, ushamaliza kurekodi nyumba yangu, na nimekusaidia, nimekulaza kitanda kizuri kwa wema tu, binadamu kama mdogo wangu. Unakuja unafanya nini?
Mimi nilikuwa sijui kama ni
Nyinyi ndio mnapeleka habari za watu kwenye peji za mtandao, mtu aonekane nini?
mimi siko hivyo, mimi siko hivyo.
Mbaya, kumbe sio uhalisia. Wema wangu unaniponza.
Hapana,
Pole, ngoja kuuliza lengo lako lilikuwa nini? Kumtuma huyu voice note, kumtumia ukaambiwa nipige picha kisirisiri.
hapana, mimi mimi nilikuwa sijui kama naweza, mimi nilikuwa na mimi pia nilikuwa na hofu kweli, huyu jamaa mimi nitakwenda naye
Kwa nini unipige picha kisirisiri? Kwa nini sikakwambia mmepanga mpango na huyu mtangazaji?
sasa. Mimi hapo nje ndo nilikuwa nasema nataka nihakikishe kama ni wewe, umenielewa?
Nice. Binadamu. Jamani, ndugu zangu wa Instagram, msije mkasaidia watu kama hawa. Huyu kijana amemsaidia mimi mwenyewe, kaja kwangu kwa sababu ni zuri tu, zuri la kumsaidia. Maisha kaeleza maisha yake, historia yake imenigusa. Sawa, njoo nyumbani nikuone. Nikamleta nyumbani kwangu, kalala. Kumbe katumwa na mtu hajanirekodi. Akatumwa na mtu aje apige picha mimi. Unaona vizuri? Nimemfuma akipiga picha nyumba yangu, nimemfuma akinipiga picha mimi mwenyewe. Nikamuuliza kwa nini? Baada ya kuchagua simu yake ndio nakuta meseji zote za simu alizokuwa na chat na mtu. Toa password hapa. Lete chatting ndio hizi zote anatumwa. Chatting zangu anazopewa maagizo, kila kitu ni hizi hapa. Hadi picha yangu na mzee hii hapa ya profile nimeweka. Akachukua anatuma. Na bahati nzuri mbaya sikumtumia message mbaya, hizi hapa zinajionyesha. Akaambiwa aje nipige picha, ahakikishe anafuta jina namba hapo juu. Hey, say my friend, umenikosea sana.
Mimi kwa nini usiniamini?
Wema wangu unataka kuniponza. Mimi na Mungu wewe.
Sasa sikiliza nikuulize swali basi.
Sasa nitakuposti mimi. Jamani, mimi kwa jina nadhani sio geni, naitwa Dr. Kumbuka. Juzi kupitia page ya dada yangu Mange Kimambi ilipostiwa picha nikituhumiwa nimemlawiti mtoto wa miaka 17. Si mengi yalielezwa. Mtoto huyo akisemekana anaitwa Joeli, mkazi wa Mbagala, na akidai kwamba alikuja nyumbani kwangu nikamlawiti kwa sababu ya kumsaidia kisanaa aweze kutoka. Sikupaniki kwa sababu ninaamini mimi mwanadamu, ila kiliniuma, kitu ambacho kilifikia maamuzi nifanye maamuzi magumu sana, lakini Mungu namshukuru kwa kunipa subira. Lakini panapo majaliwa, subira yangu imenifanya leo nimempata Joeli. Huyu ndio Joeli. Niliambiwa nimemlawiti, niliambiwa nilikuja nyumbani kwangu nikampa kinywaji chenye madawa akalala. Lakini safari yangu mimi na Joeli, Joeli alikuja nyumbani kwangu mimi akiwa na matatizo, na mimi ndo nilomtumia usafiri umfuate Joeli mpaka kuja nyumbani kwangu. Kipindi Joeli anakuja nyumbani kwangu akanipiga picha. Picha hizo akaziambatanisha kama nilikuwa namuingilia kinyume na maumbile. Akasema nimemlawiti. Akachukua zile picha zikapelekwa kwa Mange Kimambi. Mange akapost kwenye peji yake. Walioporomoka na matusi wameporomoka. Watu wangu wa muhimu wote walinipigia simu, kiukweli sikujua kuwajibu nini. Lakini leo nimempata Joeli. Nimetumia nguvu nyingi mpaka nimempata Joeli.
Ndio maana sitaki kuongea chochote kwenye Instagram mpaka nimpate Joel. Joel, wa Tanzania wanakusikia.
Dr. Kimambi, naomba unisamehe sasa. Hayo maneno yote ambayo yanaongeleka ni ya uongo. Mimi
Joel, naomba uongee, wa Tanzania wakusikia.
Yule jamaa yule mimi nilikuwa nawasilianaga naye. Niliwahi kumwambia anisaidie kunitafutia wasanii ambao wataweza kunisaidia. Lakini akawa ananizungusha zungusha. Sasa nikamtumia message nikamwambia nimempata dokta na ameniahidi kuwa atanisaidia.
Ongeza sauti.
Na hapa nilivyo ndo naelekea nyumbani kwake, kwa hiyo nashukuru kwa msaada wako wote. Hapo hapo nikaona message akanitumia akaniambia, dogo acha ujinga. Wewe si unataka hela? Nikasema ya nahitaji hela, sasa una nini? Akaambia ukifika hapo mpige dokta picha na umsingizie kuwa amekulawiti. Mimi nitafanya mpango, nitakupa 500,000 na nitakutoa kisanaa. Mimi kwa sababu nilikuwa na shida.
Ongeza sauti, ongeza sauti.
Mimi kwa sababu nilikuwa na shida nikasema acha nikubali. Nilipofika kwa dokta, alipokuja kunipokea hapo getini, alikuwa amevaa bukta, nikawa nimempiga picha. Tulivyoingia ndani mwake tena nikawa nimempiga picha.
Nilivyoingia ndani kwangu picha ulinipiga nilikuwa nimefanya nini?
Ulikuwa umetoka bafuni kuoga. Ukaambia nikurushie taulo. Nikawa nimekupiga picha, nikiwa nimekurushia taulo. Baada ya hapo ukawa umenishtukia. Dokta akawa amenishtukia hizo picha. Akachukua simu yangu akanioja hapo. Lakini nashukuru Mungu hajanifanya kitu chochote, hajanipiga, aliniachia mimi nikaondoka.